Mwanadada bwana Mange Kimambi ameweza kufunguka kwamba yeye hajawahi kufuatilia mkutano wowote ule, na hii ilikuwa mara yake ya kwanza kuweza kufuatilia mkutano wa Chadema, na amezungumza kwamba yeye amevutiwa sana na Chadema na ameona kwamba ni chama ambacho kimeweza kujipata bila kutumia wasanii, waigizaji na watu maarufu, pia ma-influencer wote hawajawatumia, yani wao wamekwenda trending bila ya kuwa na star yeyote yule. So bwana Mange Kimambi amezungumza mengi sana hapana kuwataja baadhi ya wasanii ambao kwenye chama cha Chadema hakuwepo hata mmoja, lakini uchaguzi wao umekwenda viral. So msikilize hapa Mange Kimambi na hizi nondo zake ambazo ye mwenyewe amekaa na kuweza kuzisema.
Ndugu zangu, mimi toka nizaliwe sijawahi kuangalia sijui mkutano sijui wa kamati kuu ya CCM, sijui ya Chadema, chama chochote sijawahi kuangalia huo upuuzi kwenye TV live. Waga tunasubiri news nisome. Leo kwa mara ya kwanza nimekaa naangalia mkutano mkuu wa Chadema. Yaani Chadema ni vi mmepata attention ya nchi nzima. Okay? Sasa msitu disappoint. Msipomchagua Lissu mtajiju. Mkimchagua Lissu Chadema, mmetupata Watanzania upya. Alafu cha msingi zaidi, Chadema mmetrendi, mmepata kiki bila wasanii, bila sijui waimbaji, sijui bila sijui watu wa Bongo Movie, hamkuhitaji influencers. Yani hii issue yenu ya kutrend, it was organic. Wananchi wenyewe wameamua kuwafuatilia na kuwatrendisha bila kina Diamond, bila kina Zuchu, bila kina nani. Yani mmetrend kupita mkutano wa CCM ambao ulikuwa umejaa mastaa. Mkutano wenu hauna star hata mmoja na bado mmeshika nchi. Ndugu zangu, mimi toka nizaliwe sijawahi kuangalia sijui mkutano sijui wa kamati kuu ya CCM, sijui ya Chadema, chama chochote sijawahi kuangalia huo upuuzi kwenye TV live. Waga tunasubiri news nisome. Leo kwa mara ya kwanza nimekaa naangalia mkutano mkuu wa Chadema. Yaani Chadema ni vi mmepata attention ya nchi nzima. Okay? Sasa msitu disappoint. Msipomchagua Lissu mtajiju. Mkimchagua Lissu Chadema, mmetupata Watanzania upya. Alafu cha msingi zaidi, Chadema mmetrendi, mmepata kiki bila wasanii, bila sijui waimbaji, sijui bila sijui watu wa Bongo Movie, hamkuhitaji influencers. Yani hii issue yenu ya kutrend, it was organic. Wananchi wenyewe wameamua kuwafuatilia na kuwatrendisha bila kina Diamond, bila kina Zuchu, bila kina nani. Yani mmetrend kupita mkutano wa CCM ambao ulikuwa umejaa mastaa. Mkutano wenu hauna star hata mmoja na bado mmeishika nchi.